Kisha akamalizia kipengele hiki akasema, waqad sarraha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, na kwa hakika amesema wazi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi bin nafsi, andiko. Tuko tunaulizana kule nyuma kwamba hii dalili ya kwamba Hussein na Hassan ni maimamu, ni viongozi, iko wapi? Kama ipo basi masahaba watakuwa wamefanya dhulma. Unaona? Sasa anataja dalili yenyewe, anasema ameweka wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam bin nafsi, andiko la wazi, ala imamatihi, juu ya uongozi wake, wa imamati akhihi, na uongozi wa ndugu yake, min qablihi, kabla yake, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema Mtume, ibnaya hadhani, watoto wangu hawa wawili, imamani, ni maimamu, ni viongozi wawili, qama, wakiwa wamesimama katika uongozi, au qaada, au wamekaa, sio viongozi. Watoto wa ibnaya, hawa watoto wangu wawili, ibnaya hadhani, hawa watoto wangu wawili hawa, imamani, ni viongozi wawili, ni maimamu wawili. Qama, wakiwa wamekaa ni viongozi, au qaada, au wakiwa qama, wakiwa wamesimama, au qaada, au wakiwa wamekaa. Maana yake vipi? Maana yake ni kwamba Hussein ni kiongozi. Umetaka ni kiongozi, hujataka ni kiongozi. Ametangaza kwa watu ni kiongozi, hakutangaza kwa watu ni kiongozi. Watu wanamjua kama ni kiongozi, ni kiongozi, watu hawamjui ni kiongozi. Akidai ni kiongozi, asipodai yeye ni kiongozi. Ushakuiona hiyo? Yaani kama vile wewe hapa unaitwa nani? Muhammad. Yaani wewe ni imamu. Ukiswalisha ni imamu, usiposwalisha ni imamu. Sawa? Ukikubali ni imamu, ukikataa wewe ni imamu. Umezungumza wazi wewe ni imamu, hujazungumza wewe ni imamu. Yaani vyovyote utakavyokuwa wewe ndio imamu wa msikiti. Ukikataa wewe ni imamu, ukikubali wewe ni imamu. Hivi kuna utaratibu katika dini? Hii ndio itikadi ya Shia. Sio, tumeelewana? Kwa hiyo wenyewe wanaitakidi ya kwamba imamu sio lazima watu wajue kwamba ni imamu. Sio lazima, hata kama watu hawajui, yeye ni imamu tu na ni lazima atiiwe. Sasa tutamtii vipi huyu na hali ya kuwa hatujui kama ni imamu? Yaani kama vile hapa wewe uambie watu kwamba mimi ndio rais wa Tanzania. Sawa? Mkitaka mimi ndio rais, msipotaka mimi ndio rais. Kama naishi Ikulu mimi ndio rais, nikiishi Uswahilini mimi ni rais. Sawa? Ninalindwa mimi ni rais, silindwi mimi ni rais. Sasa kuna faida gani wewe kuwa rais? Hauna maslahi yoyote, huna uwezo wa kuamrisha jambo, huna uwezo wa kukataza jambo. Sawa? Kuna faida gani ya wewe kuwa rais? Sababu katika masharti ya mtu kuwa kiongozi ni lazima awe ana nguvu ya kupitisha maamuzi, ndio anakuwa kiongozi. Ushaelewa? Kama mtu hana mamlaka ya kupitisha maamuzi, sasa atakuwa kiongozi gani huyo? Haiwezekani. Sasa hadithi hii huwezi kuikuta katika vitabu vya Ahlus Sunna. Sawa? Utaikuta katika vitabu vya nini? Vya Kishia. Ndio maana hata hapa alipoitaja hapa hakusema kwamba rawahu Bukhari, rawahu Tirmidhi, sababu huu ni ushia na ndio upumbavu huu ambao tunauzungumza sisi, uharuabata ndio huu. Ushaelewa? Na hadithi hizi wao wanaziweka kulinda ule uimamu wa nani? Wa viongozi wao. Na kupitia hadithi kama hizi Kuna maelezo tutayasoma huko mbele huko kwamba yani wanachozungumza wao ni kwamba yani ule uimamu ni kama vile tu nabii. Kwa hiyo nabii hata kama wewe ukimkataa ndio anakuwa sio nabii. Si anakuwa nabii. Uimamu ni kama vile unabii tu. Sasa huwa tunauliza maswali. Hizi hadithi hizi, ibnaya hadhani imamani qama au qa'ada, watoto wangu hawa wawili ni viongozi wakiwa wamekaa au wakiwa wamesimama. Wale watoto wenyewe Hassan na Hussein walikuwa wanajua hadithi hizo au walikuwa hawazijui? Waliwahi kumsikia Mtume anasema haya maneno au hawakuwahi kumsikia? Kama waliwahi kumsikia, kuna maswali huko mbele tutauliza hayatojibika. Kama hawakumsikia, nyinyi mmetoa wapi? Na ndio maana niliwaambia katika siku za nyuma kwamba ukiwa muongo, miongoni mwa vitu vya mwanzo Allah anakuondolea ni kumbukumbu. Unakuwa huna kumbukumbu. Na kama huamini wewe jaribu tu. Ukiwa muongo tu, Allah anakuondolea kumbukumbu. Kwa hiyo mtu kukamata ni vipesi sana. Sasa tumesoma hii hadithi hii, sawa? Alafu kuna ibara nitazisoma. Kwa hii hadithi ipigie mstari. Hii ni kumbukumbu yako hii kwamba Mtume alisema hivi, imama abnaya, watoto wangu hawa wawili, imama hadhani, watoto wangu hawa wawili, imamani ni maimamu wawili, qama, wakiwa wamesimama, au qaada, wakiwa wamekaa. Qama maana yake wakiwa wanajulikana katika jamii kama ni maimamu, sawa, wao ni maimamu, au qaada, au wakiwa wamekaa, hata kama watu hawajui kama wenyewe ni viongozi, wao ni viongozi tu hivyo hivyo. Hii ndio dalili kwamba Mtume alitoa andiko la wazi juu ya uimamu wa nani? Wa Hassan na Hussein. Ina maana hawa watu hawa wawili hawa Hassan na Hussein, Mtume alithibitisha uimamu wao kabla Mtume hajafa. Sasa swali wapi tunauliza, kipindi hicho Mtume anatangaza hawa ni maimamu, wenyewe walikuwa ni maimamu, ni viongozi au walikuwa ni manaibu wa viongozi? Maana katika sheria dini ya Kiislamu kiongozi ni huyo ni mmoja, waliokuwa wote ni manaibu wake. Wakipatikana viongozi wawili katika wakati mmoja, tunataka tumuue kiongozi mmoja, mwingine abaki kwa hai. Hakuna viongozi wawili sehemu moja. Sasa kipindi Mtume anatangaza kwamba hawa ni viongozi, yeye alikuwa ni kiongozi au sio kiongozi? Huu ni uongo wa wazi. Haya, wadallat wasiyatu al-Hasan alayhi salam, na ukajulisha usia wa Hasan alayhi salam ilayhi, kwake yeye Hussein, ala imamatihi, juu ya imamu wake. Ndio tulisema kule katika darasa ya jana ya kwamba uimamu wa Hussein ni kwa njia ngapi? Mbili, kwa nasi, na nasi yenyewe ndio hii tumeisoma leo, na njia ya pili ni nini? Usia. Usia ni nani? Usia wa Hasan aliyompatia Hussein. Kama dallat wasiyatu amiri almu'minina ila al-Hasan ala imamatihi, kama ambavyo ulijulisha usia wa amiri almu'minina wa Hasan juu ya uimamu wake. Kama dallat, kama ambavyo ulijulisha wasiyatu amiri almu'minina, usia wa amiri almu'minina Ali bin Abi Talib. Kwa maana Ali bin Abi Talib pia aliandika usia ila al-Hasan wa Hasan ala imamatihi, juu ya uimamu wake, uongozi wake. Kwa hiyo Hasan alitoa usia kumpatia nani? Hussein. Ali naye akatoa usia akampatia nani? Hasan. Na Ali naye alipohusia na nani? Anaelezea bihasabi ma dallat wasiyatu rasulillahi, kwa namna ambayo ulijulisha usia wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi ila amiri almu'minina, kwa kiongozi wa waumini, ala imamatihi min ba'dihi, juu ya uimamu wake baada yake. Ina maana kwamba pia mtume alitoa usia kumpatia nani? Ali bin Abi Talib, kwamba wewe utakuwa ni kiongozi baada yangu, akampatia huo usia.
Na Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib naye pia akatoa usia kwa Hassan kwamba utakuwa kiongozi baada yangu. Na Hassan naye akatoa usia kwa Hussein kwamba unawe utakuwa kiongozi baada yangu. Sasa swali, huu usia huu ulikuwa ni usia wa siri? Kwa sababu Ali bin Abi Talib alitoa bai'a kwa Abu Bakar Siddiq, alitoa bai'a kwa Umar ibn al-Khattab, alitoa bai'a kwa Uthman ibn Affan, alitoa bai'a. Kwa nini asingewaambia jamani, mimi nina usia wa mtume huu hapa, alinipatia huu usia, bado mimi ndio kiongozi baada yangu, baada yake? Kwa nini asingetoa huu usia? Kwa nini aliuficha huu usia? Haya, Hassan aliachia madaraka, alijiuzulu katika madaraka, akamkabidhi nani? Muawiya madaraka. Kwa nini Hassan aliacha kufanyia kazi usia wa baba yake, ambao huu usia wa baba yake msingi wake unatokana na usia wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Tupeni maelezo mashia katika hili jambo. Halafu kama tutakavyosoma katika darasa zetu hizi, baada ya Husaini kwenda kudai alivyoitwa na wale mashia katika mji wa Kufa, hakuwaambia kwamba mimi nimepewa usia na nani? Na kaka yangu kwamba mimi ni kiongozi. Niliwaambia kwamba kwamba mashia wengi hawana akili. Naelewa kitu kama hicho. Nilizungumza hivi jambo, sio kwa maana ni tusi. Si tusi. Na ushia wala hauna kazi. Ukitaka kujua ushia, wewe usome kwenye vitabu tu, utakuta unajikoroga wenyewe, wajizongazonga hivi, haueleweki. Na ndio maana nasisitiza tena kwamba huwezi kumpata Shia amesimama mbele ya Waislamu akitaka kulingania ule ushia wake ule, sawa, hawezi kutumia kitabu chake, hawezi. Atatafuta vitabu vya nani? Vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Atatafuta hadithi ndani ya Bukhari, hadithi ndani ya Muslim, hadithi katika Sunani Tirmidhi, ataichukua kwamba dalili yangu ni hii hapa. Soma kwenye kitabu chako. Sasa haiwezekani leo Shia akasimama mbele ya Waislamu akawaambia hivi, jamani, Hassan na Hussein walitangazwa na mtume kuwa ni viongozi kabla mtume hajafa. Jamani, kweli inawezekana hiyo? Yaani mtume kabla hajafa alimtangaza Hassan kwamba ni kiongozi, na akamtangaza Hussein kwamba ni kiongozi. Tangazo hilo lilitolewa hadharani au lilitolewa chumbani? Lilitolewa chumbani. Haya, kama tangazo lilitolewa chumbani, wao si litakuwa walifikisha kwa watu? Tangazo lilitolewa hadharani, masahaba walilijua hilo. Walilijua. Inama masahaba waliwadhulumu hawa, walikhalifu amri ya mtume. Haiwezekani. Kwa hawawezi kuzungumza hivyo hadharani. Yanabakia kwenye nini? Kwenye vitabu vyao tu basi. Tayeb. Kwa hiyo tumeelewa ya kwamba Hassan na Hussein ni watoto ambao walikuwa wakifanya matendo wanalipwa thawabu. Dalili wayut'imuna at'ama ala hubbi, ndio dalili. Uimamu wa Hassan na Hussein upo kwa njia ngapi? Mbili. Kwa nasi ya Mtume ambayo ni hadithi hii, ibnaya hadhani mamani qama au qa'ada, na kwa usia. Lakini usia huo aliutoa Mtume kumpatia Ali, Ali naye akautoa akampatia Hassan, na Hassan naye akautoa akampatia nani? Hussein. Huo ndo ushia. Huo ndo nini? Huo ndo ushia. Tayib. Baadhi.